One among the biggest story ambayo kwa sasa hivi ina trend na kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate. Yeah, dada ambaye tunamfahamu kabisa anatikisa sana katika Instagram, IG kwa sababu ya urembo wake. Yeah, that's why yeye mwenyewe akajiita Chocolate Tessy because anajiamini vile ambavyo yeye yuko na watu pia wanamsifia kinoma na mafans wanamkubali. Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, tena ukishakuwa msanii bana kama Diamond Platnumz, rumors ni kitu cha kawaida sana, either ziwe za kweli au zisiwe za kweli, na unaambiwa kwamba siku zote kitu ambacho kinazungumzwa, people wana talk sana, amini kabisa unakaa saa far away na hicho kitu, kwa sababu anytime kinaweza kika happen na watu wakajidhibitishia kwa kile ambacho wanakizungumza. Macho ya binadamu huwezi kuyazuia kuona na kuchambua vile ambavyo wao wanachambua, kwa sababu tusharuhusiwa na tushapewa macho na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna judge everything ambacho sisi tunakiona bila kufikiria na kuwaza either hichi kitu kinaweza kikawa kina reality ama it's just the rumors na dumb story ambazo zinaendelea. Lakini moja kati ya story kubwa sana ni kuhusiana na mahusiano ya chini ya carpet ambayo yanasemekana yapo, kulingana na jinsi ambavyo ukaribu wa Tessy Chocolate pamoja na Diamond Platnumz umekuwa ukaribu sana, na Tessy Chocolate akinukuliwa kwenye baadhi ya akaunti yake ya IG akimsifia sana Diamond Platnumz na akisema ya kwamba anapenda sana Diamond Platnumz anachokifanya kwa sababu ni kaka yake, ni close brother kwake. Watu wakawa wanajiuliza huu kaka umeanza lini kati ya Tessy Chocolate pamoja na Diamond Platnumz? Hivyo basi rumors ambazo zilikuwa zinasambaa na up to now bado zinasambaa ni kwamba Tessy ambaye alikuwa ni mpenzi wa Aslay ama ni mzazi mwenza wa Aslay ameweza tu kufunguka na kukanusha kwa story ambazo zinasambaa kuwa yupo kwenye mahusiano ya siri na Diamond Platnumz. Watu wakiamini kabisa 96% kwamba Diamond Platnumz lazima kuna kitu kinaendelea kati yake yeye pamoja na Tessy Chocolate, mzazi mwenza na Aslay, ambaye one moment tunaweza tukasema kwamba kuna mambo mengi ambayo yana go on kati ya Tessy Chocolate pamoja na Aslay. Pia vile vile tunaweza tukasema kuna mambo ambayo yanaendelea kati ya Tessy Chocolate pamoja na Diamond Platnumz. Kwa nini? Tessy alinukuliwa moja kati ya exclusive interview ambayo alikuwa anafanyiwa na kuulizwa vipi kuhusiana na baby baba wako. Hapa tunamzungumzia Aslay, mzazi mwenza wa Tessy Chocolate. Akaulizwa vipi, mbona kwenye ule wimbo wake ambao aliweza kuutoa alionekana amemruhusu kukaa na mtoto karibu, na kati aliwahi kusikika kusema kwamba atamweka yule mtoto mbali kidogo na Aslay, hata kama ni mzazi mwenza na ni baba yake mtoto, ila kwa namna moja ama nyingine atakuwa anamprotect yule mtoto na baba yake cause amemuumiza na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea, ingawa bado hakuweka wazi nini hasa kilichomfanya yaondoke kwa Aslay. Lakini wana jibu ambalo alilitoa na watu mpaka sasa hivi lina trend kwenye akili yao ni kwamba Tessy Chocolate alifunguka na kuzungumza kusema yule ni mtoto wa Aslay, ni damu ya Aslay, ni moja kati ya mtoto ambaye Aslay anampenda sana na ni familia ya Aslay, kwa hiyo hawezi kumweka yule mtoto mbali na babake. Kwa hiyo yeye halikumsumbua kuona baba mtoto ameamua kufanya wimbo na kwenye video akamshirikisha mtoto, kwa hiyo hakuona tabu kabisa. Lakini kile ambacho alikizungumzia yeye alisema kabisa kwamba kwake yeye hakimuumizi kichwa wala hakimaanishi chochote kwake, cause aliyeimba ule wimbo ni Aslay na yeye ndiye ambaye aliamua kuweka hayo mashairi ambayo aliweka yeye, hayamuumizi kichwa. Yeye ana go on na life na haoni sababu yoyote ya kutazama nyuma na kurudi nyuma. Hivyo hii ilimaanisha ya kwamba yeye kutokuona sababu ya kutazama nyuma na kurudi nyuma ni kwamba haoni sababu ya kurudiana na Aslay, ingawa kuna watu walimind na kudai ya kwamba better tu warudie waendeleze maisha cause Aslay bado ni kijana mdogo, ana uwezo wa kuendeleza maisha, na yeye Tessy pia vile vile anatakiwa atulie akae na baba wake ambaye ni mzazi mwenza na waliweza kupata wote watoto na walikuwa wanapendana kinoma noma. Lakini ikawa hivyo ya unajua bana, kwenye masuala ya mahusiano inabidi tuachie wale ambao wanapendana. Sometimes hivi vitu vinasumbua sana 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 kwa hapa Bongo, ma celebrity wengi sana na wasanii wamekuwa kama ni watu ambao hawawezi kudumu kwenye mahusiano. Maybe hili linaweza likavunjwa maybe na msanii ambaye ataweza kudhibitisha kwamba ana uwezo wa kustay kwenye mahusiano, lakini wengi ambao wako kwenye mahusiano tumeona kabisa hawana mwelekeo wote. Hata tukichukulia mfano kutoka kwa Rayvanny pamoja na baby mama wake, watu waliamini kabisa kwamba ni moja kati ya couple iliyotulia na itadumu kabisa, lakini what has happened, watu hawakutegemea, imekuwa ndivyo sivyo. Hivyo tutarajie mengi sana ambayo yataendelea kuibuka na tutafahamu. Maybe one day wanaweza wakawa open wasanii na kudai ni kwa nini wapenzi wao wanakataga kutulia nao kwenye mahusiano. Maybe ni kwa sababu ni watu wa project nyingi kufanya kazi zao na mademo ambao ni wakali zaidi ya Mabebi zao, maybe ndio kinasababisha wanashindwa kuprotect familia zao, lakini hili lote bado tunazidi kulitazama kwa umakini zaidi, na tunaamini kabisa tutapata majibu siku mbili tatu kama tukiweza kuwapata baadhi ya wasanii ambao wameshaachika ama wameachana na mabebi zao kwa namna moja ama nyingine, wameweza kuvunja mahusiano, maybe wanaweza kufunguka na kutueleza nini ambacho hasa kinasababisha wao hapo kuacha mahusiano yao ambao wako nao na kwenda kuanzisha new relationship, nini chanzo, ili tuweze kufahamu mengi zaidi. Lakini hii ni story ambayo ina make headline sana, ni headline ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tunazungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter kuhusiana na mzazi mwenza Aslay ambaye ni Tessy Chocolate kutoka kimahusiano ya chini ya kabisa kabisa ya siri, yeye pamoja na Diamond Platnumz. Watu walikuwa wanazungumza sana kwa sababu kwenye safari mbalimbali ambazo zinaandaliwa na Diamond Platnumz, ikiwepo sana sana ile safari ya Kigoma, Tessy ameonekana sana na kuonekana hivyo kwa Tessy Chocolate katika safari hiyo, pia akaweza kupandishwa jukwaani. Ile chat yake ama tunaweza kusema caption ambayo Tessy Chocolate aliweza kuandika katika akaunti yake ya IG ndio iliyowapa watu wasiwasi kinoma noma, watu wakamind wakasema da, unaona sasa hii ya something is going on kati ya Tessy Chocolate pamoja na Diamond Platnumz. Lakini tuamini tu, unaweza kumuita mtu yoyote kaka, mtu ambaye amekutendea fadhila kwa namna moja ama nyingine, si lazima awe ndugu wa damu. Hivyo mimi nataka nikunukulie hiyo caption ambayo Tessy aliweza kuandika, na caption hii ambayo aliandika ndio ambayo ilimfanya yeye hapo akaingia kwenye matatizo makubwa sana, na skendo zikawa zinaendelea na watu wengi sana wakazidi kuzungumza na kudai kwamba Tessy Chocolate pamoja na Diamond Platnumz kuna kitu ambacho kinaendelea. Alisema kabisa kwamba mimi huwa sio muongeaji au mwandikaji, ila nataka niseme kitu leo. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 was my first day in my life kusimama katika stage kubwa na kushika mic, yeah? Alafu akaweka kimoji cha mic akaandika it wasn't easy. Nilihisi mtetemo na kuishiwa nguvu, but I thank God nilifanikiwa kuzungumza hata maneno mawili, ila shangwe lenu limenifanya nijione mtu mwingine, and I promise you guys sitawaangusha this year, ili next year inshallah shangwe la namna ile lije kwa jina langu. Alafu akaweka nawapenda sana kimoji cha love, alafu mikono ya kushukuru, and akaweka special thanks kabisa, akasema ziende kwa my brother Diamond Platnumz, hashtag Simba, hashtag Chibu, hashtag Jini, hashtag babalao, umezindua kitu ndani yangu. I can't even stop thinking about myself na mashabiki zangu. Barikiwa bro, hashtag keep gomers, hashtag tenza Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo yeye aliweza kuandika, na hii caption watu walinukuu sana na watu wakawa wanaidadavua, wakaidadavua mpaka ikazua hicho ambacho kimezuka, kwa sababu ndivyo uhalisia ulivyo sasa hivi na kuonekana kwamba ukaribu wa Tessy Chocolate pamoja na Diamond Platnumz haujawahi kutokea, lakini for the first time umetokea na mahusiano yameonekana ni ya muda mrefu kutokana na jinsi ambavyo Tessy Chocolate alinukuliwa na hii caption yake ambayo aliweza kudondosha katika akaunti yake ya IG. Lakini nikueleze tu kwamba Tessy pia katika hii caption ambayo ameandika kuna kitu ambacho pia watu walinukua, akasema ya kwamba shangwe limenifanya nijione mtu mwingine, and I promise you guys sitawaangusha this year, ili next year inshallah shangwe la namna hili lije kwa jina langu. Maybe watu wakasema ya kwamba Tessy Chocolate ana mpango na yeye wa kuingia katika game ya music, na hatufahamu tu ya kwamba sasa hivi industry ya music imeshikiliwa na wasichana wengi sana, wadada ambao ni warembo, ma celebrity wa TZ ambao nao pia wanataka kuingia kwenye game la muziki. Kwa hiyo hii inaonekana kabisa ya kwamba naye pia Tessy Chocolate ni moja kati ya mdada ambaye anataka kujikita huko na kuhakikisha kabisa ya kwamba anafanya kitu chake special kabisa katika game ya muziki. Hivyo basi tukae mkao wa kula tusikilizie ile ambalo Tessy anataka mwaka ujao, ama ikiwezekana mwaka huu, lile shangwe ambalo alipata kule Kigoma basi liwe ni kwa jina lake na si kwa jina la Diamond Platnumz. Ingawa alifarijika na alifurahi sana kwa sababu amedai kwamba Diamond Platnumz alifanya yeye akagundua kwamba ana kitu fulani hivi special sana ndani yake, akasema kabisa yeye mpaka kuanzia hiyo siku up to now aweze akacha kujifikiria. Hii ni moja kati ya story kubwa sana ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Tessy Chocolate, kusemekana kabisa ya kwamba yeye kwa sasa hivi Tessy Chocolate ana taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ana mahusiano ya kisiri kabisa pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo basi yeye amefunguka na kusema kabisa kwamba taarifa si za kweli na hakuna mwanadamu asiyekosa cha kuzungumza ama kuzusha. Unajua Instagram ukiandikwa vibaya unaweza kupaniki na kuwajibu, ila mimi nakaa kimya. Hiyo nimenukuu kutoka kwa Tessy Chocolate, na akafunguka zaidi na kusema ya kwamba mimi na Diamond Platnumz tunaheshimiana sana sana. Hiyo ni kutoka kwa Tessy Chocolate, mdada ambaye ni mzazi mwenza na Aslay, amefunguka na kudai ya kwamba jamani, mimi sina mahusiano na hivyo ambavyo watu wanazungumza ni uongo kabisa. Diamond Platnumz pamoja na mimi tunaheshimiana Kinoma noma. Hii ni moja kati ya story kubwa sana. Dondosha comment yako, zungumzie kuhusiana na hii story ambayo nimekudondoshea, alafu pia ufunguke na kudai kile ambacho Tessy amekizungumza, akadai ya kwamba yeye bana hana mahusiano kabisa na Diamond Platnumz, pia wanaheshimiana kinoma noma. Na je, wewe unaona hichi ambacho Tessy anataka kukifanya mwaka huu ambacho amesema anatamani shangwe ambalo alipigiwa kule Kigoma, basi iwe ni moja kati ya shangwe ambayo yeye basi kwa mwaka huu hapa itakuwa hiyo shangwe inadondoshwa kwa jina lake Tessy. Wewe unataka kumshauri nini? Unahisi ataweza kweli kwenye mziki ama kwenye game nzima ya mziki? Kwa sababu tunafahamu industry ya music ni moja kati ya industry ambayo inapiganiwa kinomanoma, kila mmoja akitaka kuwa the best. Tumuishi tu all the best wishes kwa mdada Tessy Chocolate. Alafu pia kama kawaida unaweza pia ukafunguka na kuzungumza lolote kuhusiana na kukanusha huku kwa Tessy ya kwamba tetesi na taarifa ambazo zinasambaa kwamba yupo kwenye mahusiano ya siri na Diamond Platnumz, ameweza kukanusha kinomanoma na kudai ya kwamba taarifa hizo zinasambaa na sio za kweli, ila ukipaniki mazee inaweza zikawa za kweli, kwa sababu unaweza ukapaniki vibaya alafu ukajibu vile ambavyo wao wanataka, ukashindwa kujibu vile ambavyo wewe unataka. Hivyo Tessy amefunguka akasema yeye anakaa kimya na ajibu chochote. Hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi, ni mwendo wa kaka na dada tu jamani, watu wanaheshimiana. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi. East to East, we all the best. Bye bye.